Baba mmoja kwenye gari na mume wake wanakwenda kazini, wakaona msichana mrembo anafagia barabara. Kesho yake asubuhi wakarudi, msichana mrembo anasafisha barabara. Wakaenda tena, wakajiuliza huyu vipi? Wakatokeza, wakasimamisha gari. Hujambo, unaitwa nani? Veronica. Najua tena Veronica. Katoliki huyu. Mbona unasafagia? Sina kazi. Njoo ofisini. Napewa business card, unaenda ofisini. Tulia bado, usipige makofi bado. Nenda ofisini. Walikuwa unafagia, unafagia, unapika chai. Unaulizwa umesomea nini? Oh, mimi engineer. Ha? Engineer. Wanasema baada ya siku 3 yule baba hata kama kampuni yake sio mainjinia, kwa kuwa alikuona unafanya kazi kwenye jua saa 3 hapo Ubungo hapo, na amekuleta ofisini, kwanza utapewa allowance kidogo ya kufuta jasho, alafu ndio unapata ajira. Umenielewa? Mungu anasema nataka kuwatieni akili nini ya kufikiri.
Amen.
Creative, yani ya kufikiri mambo nyakati hizi. Ukisoma Nyakati ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 anasema kati ya wale majeshi wa Daudi kulikuwa na watu 200. Anasema wana wa Isakari walikuwepo 200 na wafuasi wao 200 peke yake na wazazi wao. Walikuwa na hekima ya kujua nyakati na majira na namna Israeli itakiwavyo kuenenda. Umri huu, kipindi hiki, unatakiwa wewe kwanza kujua uko nyakati gani, ujue uko kwenye nyakati gani, alafu Mungu anakupa akili ya kimungu namna ya kutokea kwenye tatizo ulilo nalo. Mtaandika barua, mtachoka. Wacheni mambo hayo, msikize Roho Mtakatifu akupeni upako wa Isakari, upako wa Isakari. Mnanielewa? Nitoe ushuhuda ili tumalize mwelewe. Mwezi uliopita nilikuwepo huko, mwezi huu huko kijijini kwangu kwenye Rich Center, wakaja wageni kutoka Marekani, wakaja. Mungu siku ananiambia hawa, kama unavyopika kahawa ile ya kwako asubuhi, amka mapema ukapike kahawa. Na nilikuwa na mwanangu Kristo hapo na mke wake ni mpishi mpishi. Nikaamka, ngabe nishughulikeni mayai na nini, mimi sijui hiyo. Mimi nashughulika kahawa. Nikawapikia kahawa. Safi kuna neno. Asubuhi wanakunywa kahawa. Wakasema hii kahawa namna gani? Hatujawahi kunywa kahawa nzuri namna hii. Siku ya pili wakanywa kahawa, wakatia story, kumbe kikombe cha pili na cha tatu. Kati ya watu hao mmoja ni retired professor wa art wa chuo kikuu cha Texas huko Marekani. Wa pili mfanyabiashara maarufu na makampuni ya mafuta, kampuni mengi karibu 7. Mwingine wawili nani mapadi wa Kianglikana. Mwingine engineer. Trump alianza kituo kule Colorado cha kushughulikia kwenda kwenye Mars. Huko sio hapa mwezini, Mars kwa scientist wana akili kama nini. Huyo mwingine ni hawa hawa huko kwenye siri, wanajeshi wale wa siri. Na wengine kina mama hao wana masters ya akili zao katika hapo. Wakanywa kahawa.
Wakafurahi. Nikawapa Yesu. Nikawaambia, maana hao wana akili kama za ajabu, sijawahi kuona. 13 hapa naangalia. Nikawaambia nini? Roho Mtakatifu mnamfahamu, alishakuwa rafiki yenu. Nikamwambia Mungu si rafiki yenu. Na mapadri hao wamesema wameokoka. Nikawaeleza. Nikaleta kahawa ya kijani, nyekundu, ya ile kavu, na nikaanza process yote kahawa inavyotengenezwa. Wakasikiliza. Wanaandika, na kwa mara ya kwanza wanatia ile masimu yao yale ma iPhone. Hapo napozungumzia inakuwa recorded. Wanasubiri kwanza tutengeneze mali. Wakarekodi. Na wana mablock. Taarifa zikitoka zinaenda kwenye magazeti makubwa makubwa huko. Si haya madogo madogo. Nikawapa Yesu. Kwa sababu wajanja kusema tuombeane. Nikanena kwa lugha. Nikakuta mwingine ananena kwa lugha. Roho wa Mungu akachangamka. Wakafurahi. Na huyo mfanya biashara akatomboka, akasema mimi kule kwangu na kampuni ya mafuta. Naona hapa kijijini kwenu kuna umaskini umaskini. Tutapanga mipango namna ya kuinua wakulima wa kijiji chenu hapa, kahawa yao iwe safi, iwe exported nini Marekani. Mimi sina kahawa hii. Wakajaa Roho Mtakatifu akaondoka. Huu uamsho unakuja, umeshakuja. Akili zenu ndio wangapi mko tayari kubadilisha akili zenu? Mtaka askari isikali anointing. Mko tayari? Mikono yenu wote wekeni kwenye vichwa. Na naombe Epimaki. Mtafiatuliwa na akili zenu nyingine ziko zimepinda pinda. Mimi nipungue. Nipungue. Chashuka. Kama mzee simama hapo na mimi nitasimama hapa. Sisi tutanyosha mikono kwa ajili ya Isakari anointing na wataomba. Hawa wataomba kadri Roho wa Mungu anavyowaongoza.
Oriana.
Receive Isakari anointing. Isakari anointing. Upako wa kianointing. Katika jina la Yesu. Receive Isakari anointing. Isakari anointing. Isakari anointing. Isakari anointing.
Isakari anointing, upako wa Isakari wa kujua majira na nyakati unashuka kwa vijana. Tayari wanapokea, tayari wanapokea, tayari wanapokea. Receive, receive, pokea.
Yes. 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 Maarifa mapya. Revelation, insights, understanding. Rokonorobokoria mase. Ripopopo. Rikenderobokoria.
Yes.
Robobobosikama. Rekekeke. Kuna maneno yalitamkwa juu yako ya kwamba huna akili, ya kwamba huwezi, ya kwamba ni kushindwa. Kwa jina la damu ya Yesu tunayafuta, tuanza neno jipya. Rikenderobokoria masaya. Ribobobosia. Robosia. Wisdom. Divine wisdom. Divine wisdom. Divine wisdom. Divine wisdom. Watu watatafuta maarifa yako. Dunia itakuja itasema tupate wapi vijana wenye hekima na akili kama
Hapa nyuma anaungamisha. Kwa hiyo ukipata nafasi una haja kuungama, utakwenda.
Wewe uongezeke, mimi nipungue, ila wewe mimi nipungue. Wewe Bwana uongeze, wewe Bwana uongezeke Bwana.